Well, first of all, I need to say a huge thank you for the people who receive us since we landing and the way till here to Ruangwa. And it was amazing. It touched, I think, it touched everybody. And I guess everybody are excited for the match tomorrow with that power they transmit for us. So tomorrow we're going to face Namungo, a team who till now are making a very good season. I think they are in fifth in the table. Very powerful team at home. They only concede, I think, one draw against Azam. The other matches, they beat the opponents. So we know very well the challenge we're going to face tomorrow. Will be a very challenge match. We are crossing a very challenge density matches, but we need to play one by one. So tomorrow will be Namungo away, but we play all matches in the same philosophy, and in the end, for sure, we'll do our best to get the 3 points and keep our journey till the end.
Kwanza awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama katika kituo chetu cha mchezo. Sisi kwa upande wa wachezaji tumejiandaa vizuri kutokana na Namungo ni timu ambayo ni kubwa ambayo tunaiamini na wana wachezaji wazuri. Lakini sisi kama Young Africa kwa wachezaji tumejiandaa vizuri ili kuweza kuleta ushindani ili tuweze kupata pointi tatu muhimu.
Maandalizi ya kucheza mechi ngumu na nzuri na timu ya Yanga Afrika yanaendelea kukamilika. Yamekamilika kwa sehemu kubwa kwa sababu ya leo tuta train, lakini na kubwa kingine ni kwamba bado muda masaa ni mengi zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, lakini kubwa kwamba naombea tu vijana wangu kwamba Mungu awajalie leo tu train tena session yetu ya mwisho, wakapumzike vizuri na kesho aje watimize wajibu wao.
Nichukue nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya njema, lakini pia kwa upande wetu sisi wachezaji tumeendelea kupokea namna na maelekezo ambayo walimu wetu kupitia benchi la ufundi likiongozwa na mzee wetu Mzee Mgunda. Kwa kweli ni maandalizi ambayo yametuandaa kuhakikisha kwamba tunaingia katika mchezo wa kesho kuweza kupata matokeo dhidi ya Yanga. Kwa upande wetu sisi tumeendelea kuwa makini na kuhakikisha kwamba tunaendeleza lile wimbi la kutopoteza katika michezo ya hapa katika uwanja wetu wa nyumbani, na hicho ndio kinatupa nguvu na hamasa, ukizingatia na yale maandalizi ambayo tumeyapata kutoka katika benchi la ufundi. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kutimiza kile ambacho walimu wetu umetuelekeza kufanya katika mchezo wa kesho.